Karibu.
Asante. Samani, Afande Makanyagari amemkuta?
Hapana, ametoka.
Huwa anarudi muda gani?
Kiukweli huwa hana muda maalum wa kurudi. Yeye hata muda huu unaweza kuona amerudi.
We, so
Victory comes with price. Tunaishi tukibeba waliopotea.
Mwanangu, jivike moyo wa ujasiri. Haya yote yatakwisha na mumeo atapatikana, wala usijali.
Taa za hospitali, harufu ya dawa.
Kwani polisi wanasemaje juu ya upelelezi?
Wanadai bado upelelezi unaendelea, na kinachoniumiza zaidi hawatilii mkazo juu ya jambo hili.
Navone binti yangu, hili jambo ni kubwa. Tuwape muda polisi wafanye upelelezi wao. Watakapokamilisha basi watatoa taarifa.
Tunaishi tukibeba waliopotea.
Ni wakati wa kutoa roho yako. Jiandae.
Kwani nimefanya kosa gani?
Hata mimi sifahamu kosa lako, ila wajibu wangu mimi ni kukupa maumivu makali. Ah!
Huyu unayemuona katika picha hii ni mmoja ya watu ninaowashuku juu ya utekaji wa mume wako.
Kwani huyu ni nani?
Wewe tunze hiyo picha. Baada ya upelelezi kukamilika, utamfahamu zaidi. Jambo hili ni gumu zaidi tunavyolifikiri. Utekwaji unaoendelea katika jiji letu unafanywa na watu tunaoamini na tunaowaona kila siku, hata wengine tunakula nao. Hivyo lazima tuwe makini katika ufuatiliaji wa jambo hili.
Nalitambua hilo, lakini polisi naona kama hawako makini. Jambo la upelelezi ni jambo ambalo linapaswa kuchukua muda mfupi.
Waache wafanye upelelezi wao na sisi tutafanya upelelezi wetu. Naomba nikuache, ila epuka kutumia simu kuzungumza na mtu yoyote juu ya jambo hili.
Sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Brighton Masanja.
Ni taarifa zipi hizo ambazo umezikusanya? Na ni nani aliyekutuma kukusanya hizo taarifa?
Sina taarifa zozote ndugu zangu. Mimi ni raia mwema tu.
Tunafahamu kila kitu kuhusu wewe. Kwa usalama wako, funguka kueleza nani aliyekutuma, vinginevyo litarudi jina peke yake.
Eh?
Sema kweli.
Masudi, mrudisheni wewe. Endeleeni kumpa mateso.
Sawa.
Karibu.
Asante. Samahani kwa usumbufu. Nimekuja kwa mara nyingine, namuulizia Afande Makanyaga.
Oh. Yupo ndani. Jana ulikuja lakini hatukuweza kufahamiana. Wewe ni nani?
Naitwa Navon. Naishi mtaa wa tatu kutoka hapa.
Sawa. Ngoja nimjulishe. Naomba usubiri.
Sawa.
Ni nani?
Ni yule dada ambaye jana alikuja kukutafuta.
Ah, sawa.
Sweetheart, kwani yule ana shida gani na wewe?
Yule dada ana kesi ya kupotelewa na mume wake, na kesi hiyo mimi ndo mpelelezi.
Sasa huku nyumbani anakuja kufanya nini? Wakati hayo mambo ilibidi akufuate ofisini.
Ngoja nikamsikilize.
Giza la jioni, mavumbi barabarani yanapumua damu.
Karibu.
Asante. Samahani, uliniambia nikutafute kwa ajili ya kupata taarifa za upelelezi.
Ni kweli, upelelezi bado unaendelea. Naomba kesho ufike ofisini.
Ni mwezi toka kupotea kwa mume wangu. Huu upelelezi mbona unachukua muda mwingi? Ni nini hasa kinapelelezwa?
Upelelezi ni hatua. Naomba uwe mvumilivu katika hili.
Sawa, nitakuja kesho ofisini.
Karibu sana.
Tunaishi tukibeba waliopotea, taji kichwani, lakini moyo umebaki vitani.
Halo Jaden.
Sasa hizi
Kuna faili muhimu linahitajika kupatikana.
Ni faili ambalo linaonyesha mume wako alikuwa akiomba utambulisho kuelekea mahali fulani.
Hilo faili liko wapi?
Ofisi ya kata.
Endapo tutalipata, litatusaidia katika kufanikisha upelelezi wetu.
Sawa, ngoja nifanyie kazi basi.
Sawa sawa.
Ni nani huyo?
Mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Jaden. Alikuwa ananipa taarifa kuhusu kesi yetu.
Sawa. Kuweni makini na hili jambo. Ni hatari sana.
Sawa mama.
Comes with price. Tunaishi tukibeba waliopotea, taji kichwani, lakini moyo umebaki vitani.
Alo, habari?
Safi, mambo.
Safi. Nani?
Naitwa Navon. Samahani, nina shida ya kiofisi.
Lakini huu sio muda wa kazi.
Najua, ndio maana nimetanguliza samahani.
Kesho tunaweza kuonana lakini nje ya ofisi.
Nitakujulisha.
Aya, sawa.
Victory comes with price. Tunaishi tukibeba waliopotea.
Mawazo ya Mungu hayafanani na mawazo yetu ya wanadamu. Kifo cha Yesu msalabani ni ishara tosha kutuonyesha kuwa Mungu anatupenda.
Hakuna mtu anayekupinga. Mungu atabaki kuwa Mungu na sisi atabaki kuwa sisi. Kwanza siamini kama Mungu yupo.
Mungu yupo. Nipo kila mahali.
Ametekwa lini na katika mazingira gani?
Ni wiki mbili sasa zimepita tangu alipopotea.
Na kwa nini umekaa kimya muda wote huu?
Baba, Brighton aliondoka na kuelekea kwenye shughuli zake za kila siku.
Lakini siku hiyo aliniambia atapita kuona maendeleo ya ujenzi wa nyumba yetu. Hivyo nilikuwa bado najaribu kupita polisi na kwa marafiki zake.
The Reason for God ni kitabu kinachotoa majibu kwa nyinyi msioamini kuwa Mungu yupo.
Kwani Mungu wakati anaumba dunia yeye alikuwa wapi? Maana wanasema kaumba dunia na vilivyomo ndani yake. Wakati huo yeye alikuwa wapi?
Mungu ni wa milele. Mungu hayuko ndani ya wakati na mahali kama sisi, bali yeye ni wa milele.
Mambo ya dini yanachanganya sana. Kuna mengi yamejificha na wachungaji hawataki tuyajue. Lakini kumbuka sisi ni wasomi.
Ni jambo baya na la kushangaza sana. Mtu anawezaje kupotea ndani ya taifa lake? Ehe, na polisi wanasemaje?
Polisi wanasema upelelezi bado unaendelea.
Umefanya kosa kubwa. Ulitakiwa kutoa taarifa siku zile zile alipotekwa.
Nimefanya kosa, naomba msamaha kwa hili.
Sasa nenda kamtafute. Ninachohitaji ni kumuona kijana wangu mbele ya macho yangu.
Mzee wangu, nahitaji msaada wako, na ndio maana nimekuja hapa tushirikiane.
Ungetaka msaada wangu, ungeniambia pindi alipotekwa. Na huu ni mpango wako na mama yako. Sasa mimi ninachohitaji ni kumuona kijana wangu hapa.
Victory comes with price. Tunaishi tukibeba.